Na mi ni survivor wa GBV na niliathirika nilipokuwa miaka 6 nikiwa mdogo, nikiwa darasa la pili. Mwenye alinifanyia kitendo hicho alikuwa nduguye rafiki yangu.
Ni Karen Brandi Akinyi, msichana mwenye umri wa miaka 22 na ambaye ni mwathiriwa wa dhuluma za kijinsia, akisimulia yaliyomsibu akiwa bado mchanga. Msichana huyu alikuwa na miaka 6 pekee wakati ambapo kakake rafikie wa kike alipojaribu kumnajisi. Karen alikuwa amefika nyumbani kwa shoga yake mtaa wa Kisumu Ndogo, eneo hili la Kibra, kaunti ya Nairobi, ili kumchukua waandamane kurejea shuleni baada ya chakula cha mchana, wakati ambapo mvulana huyo ambaye alikuwa yomfahamu vyema alipojaribu kumfanyia unyama huo kabla yake kufanikiwa kukwepa.
After kutoka kwetu nikampitia rafiki yangu niende nimchukue kama amemaliza, lakini nikapata kama hajamaliza. Akaniambia anaenda kubuy lunch yake arudi, na pia brother yake alikuwa kwa nyumba. So brother yake alichukua advantage yangu, na pia saa katika hiyo niseme aje, hiyo harakati, hiyo place ilikuwa ka plot hivi kakubwa. Saa hiyo place ilikuwa imetulia, so venye alinikujia, after alinikujia nika scream mara moja, akaniachilia hivyo. So venye rafiki yangu alirudi nikamwambia, then the answer alinipea ilinikasirisha sana. Nilimwambia brother yako amenifanyia hii na hii na hii, akaniambia huyo anakuanga hivyo. So sijui alimaanisha nini.
Msichana huyu ambaye kwa sasa ni mama mchanga anabaini kwamba hakuweza kumsimulia yeyote yaliyojiri na imekuwa vigumu sana yeye kufungua roho yake ili kuweka jambo hilo paruanja hata kwa wazazi wake.
Sikujua anything ya kufanya. Sikurudi hadi shule, nilirudi kwa nyumba, nikanyamazia hiyo maneno hadi 2018 nilipojoin Feminist Center ndio nikaongelea, hata mamangu sikumwambia.
Karen bila shaka ni mmoja tu kati ya wasichana wengi ambao wamedhulumiwa kimapenzi au kijinsia katika umri wao mdogo, huku takwimu zilizotolewa mwezi Aprili mwaka 2021 kutoka kwa Wizara ya Masuala ya Umma na Jinsia chini yake Waziri Profesa Margaret Kobia zikiashiria kuwa kufikia mwisho wa mwaka wa 2020 visa 5009 vya dhuluma za kijinsia viliripotiwa ikilinganishwa na kipindi sawia na hicho mwaka 2019 ambapo visa 1411 viliripotiwa, idadi kubwa ya visa hivyo vikihusishwa na janga la COVID-19.
Gender-based violence is any physical or psychological harmful act perpetrated both to women and men. We know that about 90% of the cases reported are from women, but about 10% is also from men. We must watch that space. Between January and December 2020, a total number of 5,009 cases were recorded through the National Gender-Based Violence Toll Line 1195, and it is shown that there's an increase of 1,411 cases, making 36% of reported cases from previous year. Data indicates that Nairobi, Kakamega, Kisumu, Nakuru, and the Kiambu counties reported the highest cases of gender-based violence.
Katika mtaa duni wa Kisumu Ndogo, eneo hili la Kibra, shirika dogo la kushughulikia wahanga wa dhuluma za kijinsia limebuniwa. Shirika hilo kwa jina Feminists for Peace, Rights and Justice Center linaloongozwa naye Editor Adhiambo Ochieng lilipokea visa vingi vya dhuluma za kijinsia kipindi cha corona, wengi walioathirika wakiwa ni wanawake.
Tuko na shelter katika Feminist Center. Feminist Center is a resource center. Ukikuja pale, number one, unapata knowledge, kwa sababu lazima pia tupe wasichana information. Ukiwa na information unajisikia uko empowered. Ukiwa na information unajua ni nini utafanyia information, kwa sababu information is power. Especially sisi wale watu tunatoka kwa level ya poverty, ni vizuri sana wasichana kukuwa na information, kwa sababu information itamsaidia kwa future yake, kutafuta choices zake, Na pia kusurvive katika hii mtaa. So kwa Feminist Center, Junior Resource Center, kitu ya kwanza mwanamke ama msichana anapata ni information. Ya pili ni skills. Skills kwa sababu tuliangalia pia wakati wanawake wanadhulumiwa, wengi hawatoki katika zile violent relationship kwa sababu hawana pesa.
Edita ananieleza kwamba idadi ya wanaokimbilia katika kituo hicho kwa usaidizi huwa kubwa mno, ili hali kituo chake kinaweza tu kuwashughulikia waathiriwa kwa muda wa masaa 48 pekee kutokana na changamoto za hela na vifaa vingine vya matumizi.
Na kwa Feminist Center we can only host for 48 hours kwa sababu it is a self fund and also a community fund project. Jirani wanaleta ile kitu wako nayo kidogo, wanapeana kwa Feminist Center, wale watu wa mama tumewasaidia, at least wanapata venye wanaweza kula from lunch, breakfast na supper. So we can only host for 48 hours. So kukaa na wanawake hapa Kibera, wengi walikuwa wananiambia, "Dita, mimi sina pali ya kuenda, ni kwa sababu sina pesa." So sisi skills tunaangalia how do we tap into skills, how do we nurture into skills so that women can be economically empowered.
Edita pia ni mwathiriwa wa dhuluma za kijinsia. Alinajisiwa kipindi alipokuwa na umri wa miaka 6 na kisha kubakwa na kundi la wanaume wakati alipokuwa na miaka 16 katika kidato cha 3. Wakati huo wote alishindwa kabisa kumwelezea yeyote unyama aliofanyiwa, kwani wazazi wake walikuwa wakitoka asubuhi ili kwenda kuchuma na kisha kurejea nyumbani jioni.
People need people to speak to. People need psychosocial support. And this is the big deal here, psychosocial support. Imagine you are raped. Like me, when I was defiled at 6 years old. Hapo nilikuwa mdogo, I was naive, but it really affected me. Mimi ni mtu wa kuongea, I was not even speaking. And the problem is my parents didn't realize. Unaona, wazazi wangu ni wale wa kuamka asubuhi na kurudi jioni kwa sababu waenda kutafuta, unaona. Lakini jirani ako pale ana take advantage of you. At 16 years old, I was also gang raped. This was a very painful experience for me.
Anasema iliyomtokea yalimkosesha raha kabisa na kuathiri matokeo yake shuleni, japo alipiga moyo konde na kuamua kuendelea na maisha. Karibu akate tamaa kabisa katika maisha na hata katika masomo.
I was one of the brightest students. Wale tulisoma nao, they know in school. I underperformed. In my form 4, when I was doing my form 4, it happened in December when I was in my form 3. So that struggle being in school, you don't have sanitary towel to protect yourself against this unsafe abortion. Like, you don't know even how to handle yourself. It was a very horrible situation for me in my teenage life, you see. Sasa unaona vitu kama hizi, kama mimi ilinifanyikia, mimi afadhali naweza ongea, wanawake wangapi imewafanyikia? But kuongea pia is a taboo because brother yangu akiona naongea anasema unatuaibisha. Baba yangu akiona labda, that is an example. These are things that have been getting in the community. Why women don't speak? Because even relatives will say, kwa nini unaongelea maneno kama haya? Maneno kama haya ukiongelelea unatuaibisha.
Kupitia usaidizi wa babake na mashirika mengine ya haki za kibinadamu, Edita ambaye sasa ni mama anasimamia shirika la kituo cha Feminists for Peace, Rights and Justice Center hapa Kibra, na mwenyewe anajihusisha na shughuli za kuinua maisha ya wasichana wadogo waliopata ujauzito kupitia njia tatanishi na hata waathiriwa wa dhuluma za kijinsia kwa kuwahusisha katika utengenezaji sabuni ya maji ili kuwauzia wakazi na kisha kupata hela za matumizi manyumbani. Kipindi ambapo tulimtembelea kwa mahojiano haya, Edita alikuwa yuwaongoza wachoraji katika zoezi la kutumia michoro ya ukutani ili kupitisha jumbe za umuhimu wa kuungana kama jamii kwa minajili ya kuangamiza dhuluma za kijinsia kwa pamoja. Katika picha moja ya mchoro huu, jaji anaonekana kusema kwamba waathiriwa wa dhuluma za kijinsia ni lazima wapate haki, nao mchoro mwingine wa mhudumu wa afya ukiwataka waathiriwa kupiga ripoti katika vituo vya polisi ili kupata haki. Michoro kama hii iliyopo nyuma yangu ni baadhi tu ya mbinu inayotumiwa na baadhi ya mashirika katika mtaa wa mabanda wa Kibra ili kuweza kupaza sauti dhidi ya dhuluma za kijinsia katika jamii. Kulingana naye Edita, ni jukumu la kila mmoja katika jamii kupaza sauti na kukumbatia utu na uwanadamu ili wanaotekeleza dhuluma hizo kushtakiwa na kuhukumiwa kisheria. Michoro kama hii na maandishi ya ukutani kama haya, anasema Edita kwamba yanapitisha ujumbe kwa jamii mara moja, tena kwa lugha rahisi ya Kiswahili.
Pia COVID imetufundisha bado tunaweza kuwa pamoja na tuzungumze virtually. Sasa sisi tunatumia murals kwa kuzungumza na jamii, kwa sababu tunataka pia bado ile ujumbe ikuwe pale nje na jamii waweze kujua lazima tukuje pamoja na tukomeshe dhulma ya kijinsia. Sasa leo unaona hapo nyuma tunachora, na tukichora kila mtu ako na sauti ya kuongelelea venye tunaweza kukomesha dhulma za kijinsia kwa pamoja. So tunatumia hizi murals, na hizi murals tunazichora In a different places. Kama hao wakitembea pia wanaweza kusoma.
Hiyo wakati kulikuwa na lockdown na curfew ndo alikuwa na take advantage. Juu alikuwa anajua hakuna mahali naeza enda.
Ripoti iliyotolewa na shirika la Human Rights Watch mwezi Septemba mwaka 2021 ilifichua kuwa serikali ya Kenya ilifeli kuzuia visa vya dhuluma za kijinsia almaarufu GBV kipindi cha corona, au hata kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki. Visa hivyo vilijumuisha unyanyasaji wa kijinsia, ndoa za mapema, kutelekezwa bila msaada wowote, ukeketaji na unyanyasaji wa kimwili, huku wanaoishi katika umaskini wakikabiliwa na hatari kubwa zaidi ya visa hivyo.
The report is about how the Kenyan government failed to plan for and to prevent violence against women and girls during the COVID-19 pandemic.
Agnes Odhiambo ni mtafiti mkuu wa haki za wanawake na mkuu wa ofisi ya Nairobi katika shirika la Human Rights Watch, na wakati wa kuzinduliwa kwa ripoti hiyo alisema kwamba serikali pia ilikosa kuwapa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia huduma bora za afya kwa wakati ufaao.
They faced increased harm because of various reasons, including they could not access the help and the services they needed to get out of abusive situations or to get to safety or to get help. The conclusion of this report is that the Kenya government's response to violence against women and girls during the COVID-19 pandemic has been too little, too late.
Unyanyasaji mwingi ulifanyika manyumbani au katika jamii, wengi wa wahusika wakiwa wanafamilia wa karibu au majirani, huku ofisi ya kamishna mkuu wa haki za kibinadamu ikitoa kwa ukamilifu baadhi ya hatua kadhaa ambazo zinafaa kuzingatiwa na serikali ya Kenya ili kukomesha dhuluma za kijinsia.
Inastahili sisi tutetee haki na kujitoa kusaidia wasichana wetu. Ninafurahia kama serikali wangejenga rescue center ya kuweka watoto yetu, hasa wakati wa COVID-19 imeparibia sisi pakubwa sana.
And during that review, recommendations were made to Kenya to take specific measures to prevent GBV through training to duty bearers and enhancing their capacity. The other key recommendation made to Kenya was to prioritize protection of survivors who have experienced GBV, because we know in most cases, survivors not only experience fear but also reprisal from the perpetrators. They get threatened when they want to report the GBV experience.
Alafu from hospitali tuende gender desk pale Kilimani tufungue file.
Maka Yusuf, afisa msaidizi wa sheria katika shirika la Nubian Rights Forum ambalo huangazia masuala ya Wakenya kutoka jamii ya Wanubi, ananiambia kwamba kukusanya takwimu au ripoti za dhuluma za kijinsia kutoka kwa baadhi ya jamii humu nchini imekuwa ni suala gumu mno. Anasema kwa mfano, jamii ya Wanubi ambao wengi makazi yao ni Kibra haijakumbatia kuweka wazi, kuripoti au hata kuzungumzia swala kama hilo kwa hofu ya unyanyapaa, hii ikiwa changamoto kubwa zaidi katika kumaliza uovu huo.
Huku kwetu Makina na jamii yetu ya Kinubi si ati hazifanyiki, zinafanyika, lakini zinawekwa chini ya carpet. So us as an organization tukadecide wacha tuifukue, tuonyeshe mabaya na maovu yale yanafanyika, na hao perpetrators wa face the arms of law na minors wapate justice. Wana uoga fulani wa kufichua, na alafu ukiona tunaishi kama jamii, na utapata kwamba labda ni mtoto ndugu yangu ndo amemfanyia mtoto wangu. So ile aibu ya familia, hatutaki jina ya familia kuharibika and hivyo kuharibu jina ni kama tunaficha yale maovu, tunaficha.
Shirika hilo ambalo lipo Kibra ananiambia Maka kwamba sasa limeweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kwamba jamii ya Wanubi inakumbatia kuripoti visa kama hivyo katika vyombo au taasisi husika vya serikali kwa minajili ya kuhimiza utekelezaji wa sera, sheria na kanuni za kuweka kikomo dhuluma za kijinsia katika jamii.
Lakini tangu tulipoanza kama Nubian Rights Forum, we've seen changes, huge changes. People wamekuwa na ile confidence ya kukuja kusema ya kwamba inafanyika kwangu, imefanyikia mtu fulani jirani, imefanyikia mtu fulani. So from there we end up following up na kutafuta haki na haki kwa huyu the minor na justice kwake. Jamii nzima ijue dhulma za kijinsia ni dhulma katika nchi yetu, Na ni dhulma hata mbele ya Mwenyezi Mungu.
It is something that is very depressing about where we are headed as a country, and how people even on social media will hide and use this as an excuse and start blaming the victim with all the directions that the president has provided to us. But at the end of the day, it's us, men, young men, that need to take care of our women, our daughters, our sisters, our mothers, not vent on them and create all this violence.
Huku serikali ikielezea wasiwasi wake kufuatia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia, Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake wakati wa kongamano la usawa huko Paris, Ufaransa, ambapo Kenya iliongoza muungano wa umoja kuhusu GBV, alirasmisha ahadi za Kenya katika vita dhidi ya dhuluma zote za kijinsia humu nchini, hii ikionekana kama hatua mwafaka kabisa katika kuhakikisha kwamba dhuluma za kijinsia zinatupwa katika kaburi la sahau ili kuweka jamii mahali salama.
Kenya also agrees to ratify and implement the ILO Convention 190 on eliminating gender-based violence and harassment in the world of work by 2026. We will also invest $23 million for gender-based violence prevention and response by 2022 and increase the resource allocation of this to $50 million of own funding by 2026.
Imekuwa
Kwenye makala ya Machozi ya Dhuluma, jina langu ni Dickens Luvanda.